Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Mungu ametuweka hapa leo ili tuweze kuwa mashahidi kwamba Mungu alipokuwa anaandika mstari huu katika karne ya 21, Isaya alipoandika miaka 750 kabla ya Yesu kuzaliwa, njia iliyokuwa rahisi ni miguu ya wakimbiaji. Lakini katika karne ya 21 Mungu anatuweka sisi tuone historia ikiandikwa na mstari huu ukipewa nguvu kwamba sasa jinsi yalivyo mazuri mawimbi ya 98.5 FM juu ya vilima vya Ihungo yakibeba habari njema, yakitangaza habari ya mema, yakitangaza amani, yakipeleka neno la wokovu na kuambia Bukoba, na kuiambia Karagwe, na kuiambia Misenyi, na kuiambia Izimbya na Ibwera, na kuiambia Kemondo, Mungu wako anamiliki. Haleluya! Mambo ya ajabu tunashuhudia leo. Na unajua hii habari njema imesubiriwa kwa muda mrefu. Kuna watu wako kwenye mateso kule kwenye vijito, wengine wako mabondeni, wala barabara hazifiki huko, wamengoja kwa muda mrefu, matumaini hayapo, ndoa zimevunjika, watu wamekata tamaa, wengine wanateswa na mizimu. Hata asubuhi ya leo sisi tuko hapa, tuko tunaimba, tunarukaruka. Kuna mtu mahali fulani katika kijiji fulani sasa hivi amekamatwa na nchweke, wako wanatafuta kahawa, nasema letee mwani, tafuta kahawa, tutupe kahawa tuone kama nchweke zitamwachia. Mtu fulani anateseka hata asubuhi ya leo. Kuna ndoa asubuhi ya leo hivi tunavyoongea, tuko tunarukaruka, tunaimba. Sasa hivi kuna mwanamke amepata kibao sasa hivi, yani anapangusa machozi, amesubiri habari za matumaini, lakini ashukuriwe Mungu. Watu hawa watasubiri kwa muda mrefu tena, watu hawa wataendelea kungoja tena. Watu waliokuwa na huzuni, watu waliokuwa wamekata tamaa, wale wamama waliokuwa wanasema mimi kama ni hivi ndoa imenishinda, wababa wanaosema kama ni namna hii maisha hayana maana, afadhali atakufa. Wale watu hawatasubiri muda mrefu tena, maana mawimbi ya 98.5 karibu yanawafikia. Na neno la Mungu linasema hivi, ndugu zangu, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Malaki, alafu tupate nafasi ya kuachilia upako wa Mungu ndani ya maeneo haya, kwamba kila neno litakalotumwa kutoka hapa litembee limebeba uzima unaoitwa Zoe, uzima wa kimungu ambao unaweza kuponya ndoa, uzima unaoweza kuponya watoto walioparaganyika, uzima unaoweza kuponya magonjwa yaliyoshindikana hospitali, yale mambo yasiyowezekana kila mahali. Uzima wa Zoe unayaweza, na uzima wa Zoe uko ndani ya jina la Yesu. Na tunataka tuuweke sasa juu ya mawimbi. Haleluya! Tunataka tuombe sasa ili kutoka kwenye mawimbi haya, kila mahali mtu atakapofungulia aseme mbona nalalamuki. Oh, vile vitu vilivyokuwa vinaruka kwenye nyumba usiku wa leo havikuruka tena. Tangu tumesikiliza yale mahubiri, mke wangu, naona ninakupenda zaidi kuliko zamani. Haleluya! Haya maneno yako katika kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 4. Alafu tutakwenda kuomba mstari wa 2. Munisikilize watu wa Mungu. Ninyi, Biblia inasema hivi, lakini watoto sema lakini. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Haleluya! Biblia inasema jua la haki lina mbawa. Umewahi kuona mbawa za jua? Mstari wa Malaki unasema leo katika viwanja vya 98.5 Rumuli FM hapa Iungo, Biblia inatuambia jua limepata mbawa. Amen. Biblia inasema hili ni jua la haki, na hili jua la haki limebeba uzima, limebeba uponyaji katika hizo mbawa, na watu watapona. Haleluya. Na mimi namshukuru Mungu. Habari njema tulio nayo, habari njema tulio nayo ndugu zangu, ni kwamba uzima wa Mungu utawafikia watu wengi kupita kwenye mbawa. Yaani uzima utabebwa kwenye mbawa. Hizo mbawa ziko wapi? Hilo jua la haki linataka kwenda kwenye vijiji vya Izimbya kule Kaironge, kwenye vijiji vya kule Kichongo, Kaibanja, kule Nyakibimbili. Unajua jua la haki linataka kung'aa kwenda kila kijiji na kila kitongoji, lakini linasubiri mbawa, na hizi mbawa zinaitwa mawimbi ya 98.5 FM. Amen. Na tutakapokuwa tumeachilia maombi mahali hapa, kila siku redio hii ikifunguliwa, kutakuwa na mtu anapata msaada wa Mungu. Kutakuwa na mtu anatoka jehanamu anaingia uzimani, anashinda dhambi. Kutakuwa kuna mtu ambaye anapata matumaini tena wakati alikuwa amekwisha kata tamaa. Kutakuwa na kijana anayesema ninaondoka, ninarudi nyumbani kwetu, sina sababu ya kuwakimbia wazazi wangu tena. Kunakuwa na kijana anasema leo ninaachana na bange, ninaenda kwa warokole. Haleluya! Kwa sababu mawimbi ya 98.5 yatakuwa yamebeba uzima kwenye mbawa zake, kwa sababu yanatoka kwenye jua la haki. Amen. Hiyo ndio habari yenyewe, inaitwa habari njema. Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana. It's so exciting. Inasisimka. Tumesubiri muda mrefu, lakini hatimaye Mungu ametufungulia njia, ametutengenezea nafasi. Tumwamini Mungu kwamba Mungu ataitumia njia hii, kwa sababu njia ya kwenda kwa miguu itatuchelewesha. Hatuzuii watu kwenda kwa miguu, lakini ukiondoka sasa hivi kwenda kwa miguu utaishia tu hapa chini Katatorwansi. Ukijitahidi sana utafika kule Kyamaizi au Buyekera. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi tunayoweka leo. Mungu atatumia mawimbi ya redio kwenda mahali ambako wewe hutafika, kwenda katika nyumba ambayo wameacha wamefunga na gate. Wengine wanaweka na uzio wa nyumba wa uani, wanasema mtu yeyote asikuone. Na hasa wale vijana wanaoa wake wazuri wazuri, anasema sokoni nitakuwa naenda mwenyewe, huruhusiwi kwenda sokoni. Juzi nilikwenda kumtembelea kijana wangu amefunga ndoa, nikakuta na yeye ameweka uzio, lakini komeo linafungiwa nje. Nikasema mwanangu, komeo mbona linafungiwa nje? Akasema baba wewe acha, tunadhibiti mazingira. Sasa hata kama mtu ataacha amefungiwa ndani kabisa na komeo limefungiwa nje na funguo mwenyewe amekwenda nazo, amekwenda sokoni mwenyewe kwenda kutafuta nani chakula, mawimbi ya 98.5 yatamfuata huko huko chumbani. Haleluya! Yatakwenda yamebeba uzima kwenye mbawa, yatamfikishia wokovu kule kule ndani. Haleluya! Ah, so exciting. Ni ajabu sana. Nataka tumwombe Mungu. Hebu tuliombee jambo hili kwamba redio hii haitakuwa redio ya mizaa. Hatahitaji vipindi vya mizaa kwenye redio. Kwamba hebu kipindi kifuatacho ni kipindi cha mizaa, hakitakuwepo. Unasikia meneja wa redio? Vipindi vya mizaa vyote tumevifuta. Hatutakuwa na kipindi cha mzaa. Tutakuwa na vipindi vya kupeleka uponyaji katika familia za watu. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuombe pamoja, tupatane kwamba kitakachotoka katika redio hii ni uponyaji, Ni uzima, ni matumaini, ni amani, ni furaha katika maisha ya watu. Hawa vijana hawa baadaye wakishakuwa maprofesa wa vyuo vikuu, wengine wakiwa marubani wa ndege, wengine madaktari, watakuwa wanakumbushana. Anasema, unakumbuka wakati ule tulipokuwa kwenye vilima vya Ihungo, ule mstari wa Isaya 57, 52 mstari wa 7 ulipoelezwa upya kwamba miguu sasa imebadilishana na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Leo miguu ya Isaya 52 mstari wa 7 imebadilishana na mawimbi. Amen. Hiyo ni historia kabisa.